Huyu ameuliza, bora kumswalia maiti ni msikitini au ni kawandani? Je, bora ni msikitini au bora? Ikiwa msikiti utatosha, bora ni msikiti. Ikiwa msikiti hautotosha na watu wote watataka kumswalia, bora ni kawandani. Lakini msikiti ni bora. Msikiti ni bora. Hakuna swala ambayo kwamba ni bora isiswaliwe msikitini, hakuna. Hakuna swala utanambia kuswali nje ni bora kuliko msikitini, hakuna. Tuko manake wewe umeshangaa swala ya Idi, si ndio utakunambia hivyo? Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuswali swala ya Idi nje kwa kuwa ni bora, ni kwa kuwa msikiti hautoshi. Watu wote walikija ngoja, watu wote walikija kuswali na Mtume. Na ukikawaida kuna kuja msikitini kuswali kama msikitini, kuna kuja msikitini nataka kuswali nyuma ya Izudin. Ni mfano, hakuna atakaye kuswali nyuma yangu, kwanza mimi sijui kama kuswalisha. Angalia wewe ukenda Maka, yule ampendaye Sudesi huona raha akiwa ajua leo atakaye kuswalisha nani, na akiwa atakuwa karibu na yeye huona raha. Sasa wewe hoyo Sudesi ando kwa Mtume Muhammad sasa usifananishe. Sasa hawaoni raha wale wanaoswali nje ya msikiti, wanajiona kama wanaswali tu, lakini hawajihisi kama sisi twaswali na nani. Wajua Mtume waswali na wale walioko ndani, sisi basi tu na sisi twaswali. Mtume kwa kutaka kuwajenga kisaikolojia wasijikute kwamba wao wako kivyao, akawaambia twendeni nyote nyote muhisi kwamba mwaswali na mimi sehemu nje ya msikiti ni msikiti. Aliyoko nje utamwambia uko msikitini, uko nje. Kwa hiyo Mtume ataka huyu asiseme mimi nimeswali, nilikuja bwana, lakini sikuwahi kuswali na Mtume msikitini, nimeswali nje. Usijihisi. Lakini hakuswali nje kwamba nje ni bora kuliko huko. Una jingine hapo? Naam.